Sasa leo nataka tujifunze kwa kifupi hapa habari ya kizazi cha pili cha mtu anayeitwa Isaka. Kama baba, kama mtoto, mtoto kama mtoto kama baba. Sasa nataka uone baba Ibrahimu, mtoto wake anaitwa Isaka. Hebu tumtembelee Isaka hapa mara moja kwenye maandiko tu. Maana unajua unapofundisha ni maandiko tu yanatembea. Huo ndio ushahidi mkubwa. Kuna vitu havihitaji ufunuo. Yaani unavinyokea moja kwa moja kwenye neno unavikuta kama vilivyo. Kukata maneno. Angalia hapa, tutajifunza habari za nani leo? Isaka. Jinsi Isaka alivyobarikiwa. Baba yake Isaka anaitwa nani? Ibrahimu. Alibarikiwa, tulijifunza kipindi kilichopita. Lakini leo tutajifunza habari za Isaka. Namba moja, nitawapa point chache tu tena. Leo nitawapa point 6 kuhusu nani? Kuhusu Isaka. Namba moja, Isaka alibarikiwa na Bwana. Point namba 1. Hiyo namba 1 tumeanza nayo hapo hapo, lakini tutaifafanua sasa hivi utaelewa. Isaka alibarikiwa na Bwana. Habari za Isaka zimeandikwa katika Mwanzo 25 na Mwanzo 26 kwa habari ya mafanikio yake zaidi. Sasa nataka nifungulieni Biblia, kila mtu mwenye Biblia tuanze kusoma. Tuanze kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 11. Mwanzo 25 mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Nisomee.
Mwanzo 25 mstari wa 11.
Ndio.
Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu,
Baada ya kufa kwake nani? Ambaye alikuwa ni nani? Endelea pale mbele. Bwana
Mungu akambariki Isaka mwanawe.
akambariki Isaka mwanawe. Kwa hiyo kwanza umeona kitendo cha kwanza ni kwamba Isaka alikuwa amebarikiwa na Bwana. Mpaka hapo tumeenda vizuri. Twende point ya pili. Point namba 2. Ya kwanza nimemaliza, Isaka alibarikiwa na Bwana. Point namba 2 hii hapa. Bwana alimbariki Isaka ugenini. Bwana alimbariki Isaka ugenini. Kwa maana ya kwamba point namba 1, Isaka alibarikiwa na Bwana. Wewe ni lazima ubarikiwe na Bwana kokote pale. Yaani swala la kubarikiwa sio la kujadili. Yaani unapokuwa kwenye huu upako hatujadili kwamba na wewe utakuwa tajiri, utafanikiwa siku moja au vipi. Hicho kitu hakipo. Ni kwamba huu upako wenyewe ukishaingia pap, kituo chake kinachoenda mbele ni kwenye mafanikio.
Amen.
Mafanikio ya kila kitu kuanzia mwili, afya, ndio uje na kila kitu kingine chote unachotaka wewe. Ndoto za maisha yako. Kama ulikuwa unaota unakimbizwa tu na nyoka tu kila saa, unakimbizwa na nyani na simba tu porini, sasa hapo ni tatizo hapo. Mwambie Mungu hicho kitu mimi sitaki hapa. Ndoto za maisha yako ni mafanikio ya baraka. Wangapi wanapokea hilo neno siku ya leo?
Amen.
Point namba 2 nimekuambia Bwana alimbariki Isaka wapi? Ina maana wewe Bwana atakubariki ugenini popote utakapotembea katika sehemu ya ugeni, mahali popote pale.
Ugenini.
Oh Jesus! Mahali popote utakapoenda ugenini, iwe kibiashara, umeenda ugenini, ni mgeni, hujui watu, lakini sema Bwana alimbariki Isaka ugenini kwa neno la nabii, nami hapa nabarikiwa ugenini kwa kila namna. Haleluya! Nabarikiwa kwa kila namna. Usiende unaangalia chini tu ukasema, oh, kwa sababu mimi mgeni hapa sijui kweli nitasaidiwaje. Utasaidiwa. Bwana anatuma malaika zake kukusaidia kwa sababu umeliamini neno.
Amen.
Umeliamini neno. Na kwa sababu umeliamini neno, kufanikiwa ni lazima. Hamna mjadala. Hakuna kujadiliana swala la mafanikio. Mmenielewa mpaka? Bwana alimbariki Isaka ugenini. Kivipi? Hebu tusome. Soma Mwanzo 26 mstari wa 3 hadi wa 8. Fungua pale then mnisomee. Mwanzo 26, mwingine asome. Mwanzo 26 mstari wa 3 hadi wa ngapi? Wa 8. Sasa uone jinsi Bwana alivyombariki Isaka ugenini. Ukienda Marekani utabarikiwa tu, hata kama ile nchi sio ya kwako. Sema nimekuja huku, nitakaa siku chache, lazima niondoke na mafanikio yangu hapa katika nchi ya ugeni. Kokote kule unakotaka lazima ufanikiwe. Kokote unakotaka kwenda lazima urudi umefanikiwa, na watu wakikuona watamani ubaki tena kwao. Tulikuwa tuna mimi huwa na kuna vitu naviangalia sana maishani. Wakati fulani niliwarushia watoto wa shule mpira, nilinunua mpira tu nikawarushia wakati napita, nikawarushia, walikuwa timu kubwa, wakafurahi, wakarukaruka, wakawa wanaona kama mzungu amekuja. Kumbe wapi? Wanakuangalia una nywele tu lakini wanakuita mzungu. Kwa nini? Unafikiri nini? Wanaona kitu cha tofauti. Hiyo ndo maana yake. Then nikasema bora nilikuwa Mwafrika, sikuwa mzungu. Maana ningekuwa mzungu angesema ni kwa sababu ni mzungu, lakini hapa ndo napata max sawa sawa. Na nyie lazima mpokee max vema zaidi. Amen. Tuanze kusoma. Tuanze kusoma.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Ndio. Ndio. Umesikia?
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari.
Ngoja kidogo, rudia tena mstari wa 3. Kuna kitu fulani nataka kukuonyesha.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe
Ndio, kaa ugenini. Ndio. Kaa ugenini nami nitakuwa pamoja nawe.
pamoja nawe
Na kufanya nini?
na kukubariki.
Na kukubariki. Ukikaa ugenini, ukienda ugenini, Bwana atakuwa pamoja nawe na kukubariki.
Kukubariki.
Lakini hizo baraka nataka uzingatie zinatokana na agano la baba yako wa kiroho.
Amen.
Agano. Kazi wewe umerahisishiwa. Lakini angalia pale mbele mstari, endelea, endelea.
Mstari wa 6. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe.
Kwa rudia baada ya kaa ugenini nitakubariki, pale pale nitakubariki.
Mstari wa 3.
Ndio.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Ndio. Unaona? Yaani ninyi wanangurumo mnapobarikiwa katika kazi, mkapandishwa vyeo au biashara zenu zikakua au maisha yenu yakabarikiwa, ina maana Mungu amefanya imara kiapo alichoniapia mimi ya kuwa kila atakayekuja mbele yako nitambariki, nitamuongeza.
Amen. Amen.
Lakini endelea hapo hapo, hapo hapo, endelea.
Mstari wa 4. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Ehe. Ndio. Yaani katika wewe hata majirani zako watakuwa wanajibarikia tu. Ndio maana nikakwambia hata wakikuangalia wanajibarikia, wanafurahi. Ehe, endelea hapo hapo.
Kwa sababu Ibrahimu
Sikia hiyo point, hiyo ni point muhimu sana kwa sababu
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Ndiyo. Alisikia sauti yangu, sio wewe. Rudia tena, kwa sababu
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu
ndiyo akayahifadhi maagizo yangu kwa ajili yako.
na Amen.
Mimi nimehifadhi maagizo ya Bwana kwa ajili yenu.
Amen.
Endelea.
Na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndiyo. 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 Kwa ajili yako. Kwa hiyo usipobarikiwa nitashangaa inakuwaje ubarikiwe? Kwa nini? Endelea, endelea. Sasa tuendelee kidogo, tuangalie vitu vingi vingi hapa.
Mstari wa 6. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 7.
Tusije tukasoma vitu vingine ambavyo ni hatari saizi.
Mstari wa 8.
Hebu endelea. Zote hizo ni baraka lakini.
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe.
Sasa naona tuachie hapo. Na jamani, naomba tuachie hapo kwa chini ya sheria ya wingi wa kusanyiko la watu. Mtamalizia kwa wakati wenu. Lakini mmeelewa baraka ambazo naziongea?
Amen.
Zote tu. Sema baraka zote, jibarikie, fanya hivi.
Baraka zote zibarikiwe.
Hallelujah. Now, point namba ngapi hiyo ilikuwa? Kwamba Bwana alimbariki nani?
Isaka.
Ugenini. Point namba 3. Alibarikiwa katika kazi ya mikono yake. Wewe pia Bwana atakubariki katika kazi zote za mikono yako.
Amen.
Hiyo mikono yako, hiyo mikono yako. Bwana atabariki kazi zote unazozifanya katika hiyo mikono yako. Sasa tuangalie hapa, tuthibitishe. Bwana alimbariki Isaka katika kazi za nini?
Za mikono.
Mikono yake. Alimbariki shambani, ina maana. Alimbariki kazini, ina maana. Alimfanya Isaka kuwa mkuu. Hapa sasa mtadai kwa nguvu hapa. Hapa lazima mdai. Yaani haiwezekani wewe uondoke duniani hujaitwa mkuu. Yaani lazima hapo mpadai. Nyie ni kazi yako wewe kudai hiyo sasa. Mimi nakuletea neno natupa, nilikwambia kama mpanzi. Nachota hapa pap natupa. Likianguka kwenye udongo mzuri ukasema hapo hapo mbegu hii ya neno halitoki hapo hapo. Ina maana litakuwa la kwako. La usipoliona ukaliangalia ukasema ah, hizi mbegu nazo za nini? Ndege wanakuja wanaokota chap, wanaondoka. Sasa unatakiwa ulidake. Angalia, Bwana aliibariki kazi ya nini? Ya nani?
Ya mikono ya Ibrahim.
Mikono ya nani?
Ya Isaka.
Ya Isaka. Ina maana shambani mashamba yake yalibarikiwa, na wewe mashamba yako yabarikiwe. Kazi yake ilibarikiwa, na wewe kazi yako ibarikiwe. Isaka akastawi, na wewe Bwana akupe kustawi. Haleluya. Isaka alikuwa mkuu sana. Angalia pale mwanzo kuna neno mkuu. Sasa hapo tunayo kazi. Kumbe huu ukuu nao una ngazi. Angalia, kuna mkuu, then kuna mkuu sana. Nawe Bwana ukipenda wewe moyoni mwako akubarikie uwe mkuu sana. Hao viongozi kama hivi, viongozi wa dini kwa mfano, wanasema mbona GeorDavie anatembea na msafara na sisi wote mbona ni viongozi wa dini? Sasa kama wewe ni viongozi wa dini, kuna mkuu na mkuu sana. Na kama wewe hujaona kuwa ni mkuu sana, basi baki kuwa mkuu tu. Unawezi kuiga kitu ambacho sio maono yako. Utaiga mpaka utanyonyoka nywele zote. Unaiga hakiwezekani, kwa sababu sio maono yako, lakini mwenzako anakifanya kirahisi tu kwa sababu ni maono yake.
Bwana akufanye kuwa mkuu. Bwana akufanye ustawi. Bwana akufanye kuwa mkuu sana. Haleluya. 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 Nisomee anayefuata. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 17. Hapo nataka twende kwa pamoja. Na mwingine anisomee Mithali 10 mstari wa 22, ni kibwagizo hicho. Mithali 10 mstari wa ngapi? 22. Hicho ni kibwagizo. Tutakisoma hapa sasa hivi. Mwingine anifungulie hiyo atanisomea. Lakini kwanza tusome Mithali 10 mstari wa 22.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Ndiyo. Hawajakusikia. Rudia tena wakusikia. Wakikusikia mimi nitajua wamekusikia.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Ehe. Ndiyo. Hapo. Bwana akikubariki akakutajirisha hachanganyi huzuni.
Amen.
Huwezi kuwa umebarikiwa kwa upako huu alafu bado uwe una huzuni huzuni nyingi. Haiwezekani. Sasa tusome sasa ile kitabu nilichowaambia ni Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 17. Tuanze.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Sikiliza hilo neno. Tumesema Bwana alimbariki Isaka, alimbarikia kazi ya nini? Ya mikono yake. Nikawaambia hivi, alimbariki wapi? Shambani, kazini, alimfanya kuwa mkuu, akamstawisha kama vile mchicha unavyostawi. Yaani ndivyo unavyotakiwa kustawishwa. Sema siku zangu za huzuni zote zimeisha.
Siku zangu za huzuni zote
Sema kuanzia sasa mimi nimestawi.
kuanzia sasa
Haleluya.
Amen.
Lazima uone namna hiyo na uanze kuona kila kunapokucha umestawi. Mpe Bwana kilo zaidi hapo. Makofi yenye kilo yenye uzito zaidi. Haleluya. Akamstawisha, akamfanya kuwa mkuu sana. Sasa soma, anza sasa. Fuateni hilo neno kwa makini, utaelewa yote hapo. Tuanze.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Ngoja, neno ule, mwaka ule. Umeona pale pameandikwa mwaka ule. Lile neno ule tutalirudia tena mara nyingine. Tuchunguze kuna siri gani katika mwaka ule ule, usiku ule ule. Yaani kumbe huu upako ni wa hapo hapo, yani mambo ya
hapo kwa hapo.
siku hii hii, usiku huu huu, mwaka ule ule, mchana ule ule alipokuwa ibadani, Bwana akamtokea.
Amen. Amen.
Kona montre rabra soba kosandria radidia. Ule ule.
Hallelujah.
Ule ule. Mmenielewa mpaka hapo? Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Ndiyo. Yaani sio mwaka kesho. Mwaka ule aliyopanda nini? Mbegu, ndio alipata eti kipimo.
100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Yani ngoja, maana yake alikwenda na kipimo kimoja, kila kipimo kimoja alipata vipimo 100.
100.
Hayo mahesabu yakoje? Hivi wewe ukiwa na biashara unatupa kipimo kimoja unapata vipimo 100.
Hallelujah.
Inakuwaje? Hiyo lazima ni baraka kweli.
Amen.
Hiyo ni super profit. Yaani baraka halisi kweli kweli. Ehe, endelea.
Bwana akambariki.
Angalia, Bwana akambariki. Sasa twende pazuri zaidi.
Na mtu huyu akawa mkuu.
Ngoja, na mtu huyu, nani huyu mtu?
Isaka.
Rudia tena.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Ehe. Aya sasa, angalia.
Amen.
Nyoshia. Na mtu huyu,
Na mtu huyu akawa mkuu.
unaona neno mkuu liko hapa, lakini linarudiwa baada ya neno moja katikati. Endelea.
Akazidi kustawi,
Akazidi kustawi.
Amen.
Endelea.
hata akawa mkuu sana
Hata akawa mkuu sana. Yaani kutoka mkuu kuzidi kustawi hadi kuwa mkuu
Sana.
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 Unajua, ninachunguza sana jinsi ambavyo watu wa Mungu tunaendaga mbele ya Mungu. Kila mtu ana mawazo yake tofauti. Kwa mfano, Suleiman alisema hivi, Bwana usinipe utajiri sana nisije nikakukufuru, na usinifanye kuwa maskini sana nisije nikaiba. Kumbuka huyo ni Suleiman, na hiyo ndo hali yake kama binadamu ya kwenda mbele ya Mungu. Haina maana wote tunatakiwa kwenda namna hiyo. Inawezekana Bwana anaona kwamba moyo wako una uwezo wa kustahimili baraka nyingi sana, na usimkufuru Mungu na wala usiibe. Kwa hiyo kama Mungu anaona una uwezo wa kushika baraka nyingi, shika baraka nyingi. Maana usiende tuna maombi ya kidini kusema Bwana usinipe baraka nyingi sana, nisije nikakufuru. Ina maana wewe unawaza kumkufuru Mungu tu muda wote. Kwani usiwaze kwamba nikipewa baraka nyingi sana pia moyo wangu unaweza ukawa imara tu na nikaendelea mbele na maono na kazi ya Mungu na kumwaga upako ukawa pale pale, na wewe pia ukazidi kupokea upako. Na wewe pia mwambie Mungu hivyo, Bwana ukinibariki nikawa na kila kitu, nitaendelea kukupenda, kukutii, kukutolea kwa uaminifu, moyo wangu hautajiinua nikaanza kusema huduma gani. Unaona, unapokuwa namna hiyo Mungu anaona tofauti ya ujazo. Kwa mfano, unaona huu mkono nilivyofanya hivi, hauwezi kupokea kitu zaidi ya ujazo wa hapa. Umeona nilivyofanya hivi? Ukiweka kitu hakiwezi kuwa kikubwa mpaka hapa, kitamwagika, kitakaa tu sawa ya mkono. Lakini unaona hiki kikapu kiko tena tofauti na huu mkono. Kwa hiyo moyo wako ndio kitu muhimu. Kama moyo wako una uwezo wa kuhimili baraka nyingi na usiwe na kiburi, ukawa bado mnyenyekevu, mbona huyu hapa tayari, huyu nani? Isaka tayari ametoka kutoka kuwa mkuu akazidi kustawi sana, then akawa mkuu sana. Kiburi chake kiko wapi hapa? Hamna kiburi. Na ukishinda roho ya kiburi umefaulu kweli. Roho ya kiburi katika mali ni kitu kibaya. Mifano miwili ya haraka haraka hiyo Yesu anaitolea mifano live, anakutana nayo. Mtu mmoja anakutana na Yesu, anamwambia nifanye nini nipate kurithi ufalme wa Mungu? Anaambiwa amri unazijua hivi na hivi, akashika amri hivi, akasema hizo nazijua tangu mtoto. Kaambia umepungukiwa kitu kimoja, nenda kauze vyote ulivyo navyo uwape maskini. Biblia inasema akaondoka amekunja uso, amechukia, kwa sababu Biblia inasema kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Hebu angalia. Yaani kwamba una mali nyingi tena unakasirika tena mbele ya Yesu mwenyewe. Then hamna mtu atakuweza. Ikiwa mbele ya Yesu mwenyewe unaondoka mbele yake unarusha miguu. Na Biblia haikuficha, imeandika kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Haya, mfano mwingine anasema tajiri mmoja alijiwekea ghala, akajenga, mali zikaongezeka, akasema sasa nitaongeza ghala kubwa hapa, niweke mali nyingi sababu sasa nimekuwa tajiri. Alafu Biblia inasema usiku ule ule malaika wanasema mpumbavu wewe, kwa maana usiku wa leo tunaitaka roho yako huko, then tuone hiyo ghala yako utafanya nayo nini. Roho ya nini? Kiburi. Lakini ukiweza kuiweza roho ya kiburi sio ndani yako, Bwana anakubariki katika kazi, unakuja kumtolea kwa unyenyekevu na kwa uaminifu. Mungu hataona kiburi ndani yako, atazidi kukubariki, utastawi, utakuwa mkuu hadi mkuu sana. Na hivyo vitu vyote nimejifunza maishani, nimeviangalia kwa makini sana, na nikaona ni vizuri na wewe pia uvijue. Mtu mmoja alikuja kuhitaji maombi wakati fulani, akasema Mungu akinibariki nikipata pesa hii Milioni kadhaa, nitajenga hii nyumba ya Bwana. Alitoa ahadi yake kwa Bwana. Bwana akataka kupima uaminifu wake saa hiyo hiyo. Ile ametoka tu, baada ya kutamkiwa neno ametoka tu, baraka ikatiki chap. Simu sasa, twende kwenye huduma. Na kazi nyingi. Sasa hivi na kazi nyingi kidogo, nyinyi tangulieni tu. Sasa ile ahadi ya Bwana, sasa ile ngoja tutaangalia tu. Maana sasa hivi nina mambo mengi kidogo. Naomba jamani msinisumbue na mambo mengi. Baki na nani yako. Siku moja akatoka katika kutembea kwake akifurahi furahi, sijui amekula nyama, sijui anafanya nini. Anafanya hasa nyama ni kama inanasa hivi kidogo. Kwa hiyo akachuma kijani hivi, chap, akaanza kutoa hivi. Anasema, niambie bwana. Baada ya dakika chache ulimi ule ukaanza kutoka nje, huo unakuja tu. Ndio hapo anakumbuka kuna upako. Uliacha, lakini wewe una nini lakini namna hii? Uliacha nguvu ya Mungu mwenyewe makusudi ukisema kwamba unajiweza. Ndio maana utajiri wowote lazima uambatane na neno la Mungu, ndio utajiri unakuwa salama zaidi katika maisha. Lazima, lazima iwe hivyo. Huwezi kwenda unakuwa tajiri tu ukaacha neno la Mungu nyuma, haiwezekani. Hii ndio serikali yako inakulinda. Yaani hii ndio serikali ambayo hata serikali za dunia zikianguka bado wanaweza kuandika kibao, in God we trust. Yaani kwamba serikali yetu ikianguka, hiyo ingine itusaidie kidogo, itupige jeki. Akawa mkuu sana.
sana.
Endelea.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
Ehe. Ndio. Ndio, unaona? Umeona hiyo baba yake pia tulisoma hiyo. Na yeye pia hivyo hivyo, endelea.
Hao Wafilisti wakamuhusudu.
Wakamuhusudu. Maana yake unajua nini? Wakamuonea wivu. Na wewe ukifanikiwa, jua kuna maadui fulani watakuonea wivu. Lakini kuwa kama Paulo tulijifunza, alipita katikati ya watu waliokuwa wakimpinga. Na wewe utapita katikati ya watu wanaokuonea wivu, utasonga mbele. Umeishia mstari ule nilivyosema wa 17?
Mmeshia 14 sasa hivi.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee mpaka wa 17, twende haraka.
Mstari wa 15, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia
Ehe. Wafilisti walivifukia.
wakavijaza kifusi.
Ehe.
Abimeleki akamwambia Isaka.
Unajua kwa nini walivifukia wakavijaza kifusi? Walimuonea wivu. Walijua baba yake amekufa, wakafukia visima vyake vyote ili awe amefilisika. Lakini Isaka alipopata nguvu alikwenda kuvifukua visima vile vya maji. Kazi za mikono yake tumeona tangu shambani, mifugo mpaka kwenye visima. Ehe, ya kwamba alipokuwa endelea pale Abimeleki,
Abimeleki akamwambia Isaka,
mfalme huyu anamwambia Isaka, sema, anamwambiaje?
utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Maana wewe una nguvu sana kuliko sisi, toka kwetu hapa. Ehe.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko.
Ndio. Bwana wewe popote utakakokwenda, yani wewe utafanikiwa tu. Mkono wako ndo mkono wenye nguvu. Bwana yuko nawe.
Amen.
Kokote kule utakakokuwa utafanikiwa. Nisomee Mwanzo 26 mstari wa 24 hadi 25, mistari miwili hiyo
Mwanzo 26:24 neno linasema hivi:
hadi 25. Sikiliza hapo panaposema
Bwana akamtokea usiku ule ule
usiku ule ule. Upako ulioandaliwa ni rahisi sana kwako kufanyia kazi. Bwana akamtokea Isaka usiku ule ule. Endelea.
akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako.
Umesikia? Sio mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Endelea.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia
Ndiyo. Ndiyo. Safi kabisa. Ni pamoja nawe tena nitakubarikia.
na Kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu.
Kuzidisha uzao wako sio kwa ajili yako. Soma,
Kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu.
kwa ajili ya Ibrahim. Yaani nakubariki kwa ajili ya Ibrahim
Amen.
mtumishi wangu. Bwana atakubariki kwa sababu ya GeorDavie mtumishi wa Bwana. Ndio maana yake. Hiyo ndio maana yake, na ukiipokea inakuwa yako kabisa, unaipokea. Inakuwa ya kwako. Tumalizie point number 6. Mstari wa 25 umemaliza?
Bado.
Tuendelee.
Mstari wa 25, akajenga madhabahu huko
Nani anajenga madhabahu?
Isaka.
Isaka.
Akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Alikuwa anapenda kuchimba visima. Yaani ndio kitu alichomuona baba yake anafanya mchana na usiku. Yaani mimi niliposoma hapo nikacheka. Nikasema yani mtoto amechukua kazi ya baba yake kabisa. Na kila kisima kimoja akikichimba lazima kifanikiwe kitoe maji. Lakini watu wa nchi ile wakichimba wapi? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Isaka.
Isaka.
Kajenga madhabahu, kamcha Bwana, kaliitia jina la Bwana juu ya madhabahu. Kwenye Biblia inapoandikwa alimjengea Bwana madhabahu, maana yake alimtolea Bwana juu ya ile madhabahu. Ndio tafsiri yake. Sasa kuna sehemu zingine wanaandika akamtolea Bwana juu ya ile madhabahu, kuna sehemu nyingine hawaandiki, wanasema tu akamjengea Bwana madhabahu, maana yake alimtolea Bwana juu ya ile madhabahu. Ndio maana ni muhimu unapofanikiwa udumu kumtolea Bwana kwenye madhabahu mahali hapa. Baada ya kumjengea Bwana,
Mstari wa 25 unasema akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
ndio. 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 Safi. Tumalizie kwa siku ya leo. Point number 6. Hii point number 6 ni nzuri sana. Na ndio namaliza nayo. Bwana aliwaleta maadui wa Isaka kuja kutafuta amani naye. Point number 6 na ya mwisho kwa siku ya leo. Baada ya kuwa umebarikiwa, umeitwa mbarikiwa, ukawa mkuu, ukazidi kustawi, ukawa mkuu sana, Bwana atawaleta maadui zako kuja kutafuta amani na wewe. Tuendelee mbele. Na sio unisamee tu, nipe na hela ya kula hapa hapa. Kwani hujawahi kuona watu namna hiyo? Wapo. Kama hujaona adui yako sawa wanakuja, na utaona, utakuja kutoa ushuhuda hapa. Kweli ile neno limekuwa. Watasema Bwana, tumesikia habari zako. Yaani Mungu amekubariki namna hii. Kila nikikuangalia unawakawaka tu namna hii. Haiwezekani. Nisamee yaliyopita, mimi siko tayari kugombana tena na wewe, kwa maana Mungu wako ni Mungu wa kweli, na unipe na hela ya kula hapa sasa hivi nile. Na wewe mtu akishakwambia hivyo, hata kama kulikuwa na makosa mengi, usianze kumwambia lakini unakumbuka wewe ulivyonifanyia. Ya nini hayo tena? Na wewe unakuwa tena vipi? Wewe akishakwambia hivyo unamwambia unataka kula kiasi gani? Bas, na ndio umemsamehe. Namna hiyo ndio umemsamehe, yani ndio imeisha hapo tayari. Usianze kusema mpaka tuite wazee. Wazee waje hapa wa kijiji. Hivi sasa wazee wa kijiji hao na serikali ya ufalme wa Mungu zinaendanaje? Wewe aliyekubariki ni Yehova yao. Mtu akishakuja akishakwambia hivyo yameisha, yameisha tu. Na ukitoka hapo unacheka kana kwamba hapakuwa na kitu jana. Ikiwezekana buni kicheko maalum ili kusahau yaliyopita. Kama vile unacheka namna hiyo alafu unasahau yaliyopita kabisa. Unamwambia Bwana sasa unamwambia Bwana sikiliza, sasa tusonge mbele, tufanye kazi. Mazungumzo yote yasiyo na maana yaleti chakula mezani. Sasa hivi tusonge mbele. Na kuhakikishia ataenda kuwaambia watu, mimi sikuamini nilikwenda mbele yake yule ndugu. Yaani nilifikiri atanirarua.
Nilivyomwambia kirahisi tu hivyo akacheka kicheko kimoja mpaka nikamwangalia nikasema hivi ni yeye au vipi? Ndio huyu nilimkosea namna hii? Huo ndio moyo tajiri, moyo mkubwa.
Amen.
Na nyinyi wana Ngurumo ndivyo mnavyotakiwa kuwa namna hii. Ndivyo mtakavyopenya. Ndivyo mtakavyopenya namna hiyo. Huyu mfalme Abimeleki, mnakumbuka tulisoma hapo nyuma, alimjia Isaka akamwambiaje? Walipomuonea wivu akamwambiaje? Wewe una nguvu kuliko sisi, kwa hiyo toka hapa nenda, usikae na sisi. Mnakumbuka? Alafu akavifukia visima vyote. Angalia, Mungu baada ya kumbariki nani? Isaka. Angalia, wanakuja mfalme kuomba, hata kuomba msamaha anaona aibu peke yake, imebidi atafute kijigrupu cha watu wamsindikize akaombe msamaha. Tusome hapo, tupasome, maana ni neno la Mungu limeandika. Soma. Turudia tena ule mstari. Tulisema Mwanzo 26 mstari wa 26 hadi wa 33. Tusome hapo. Mwanzo 26 mstari wa 26 hadi wa 33. Ndio tunamaliza hapo kwa siku ya leo. Nisomeni.
Ndipo Abimeleki
Ndiyo. Abimeleki yule yule mfalme yule aliyemfukuza, mnamkumbuka?
Amen.
Haya, sikiliza hapo. Sikiliza maadui zako watakavyokuwa kama hivi. Ehe.
Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Rafiki yake huyo.
na
Kamchukua rafiki yake. Ehe, na nani?
Fikoli jemedari wa jeshi lake.
Ehe. Kamchukua naye bodyguard wake huyo. Kamwambia bwana nipeleke bwana, kuna yule jamaa yule, unakumbuka yule alikuwa anatoa unabii zamani. Ah, yule jamaa bwana Mungu amemuinua katika hii. Asi tutakuwa wageni wa nani? Acha tu tukamuombe msamaha, twende unisindikize. Ehe, rudia tena maana inaleta raha ukiisikiliza wewe mwenyewe. Anza tena.
Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza,
Sikiliza Isaka anavyoanza kuwauliza. Hebu soma hapo.
Mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu?
Unaona? Aliongea namna hii. Mimi ni nabii, najua sauti aliyoitumia. Alisema hivi: ah, mbona mnanijia leo? Mlinifukuza kwenu, mlinichukia. Hapo wanamwangalia hawajajibu chochote. Mlinichukia, mkanifukuza kwenu, mbona mnanijia leo? Ehe.
Wakasema,
Wakasema
hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe.
yani yote tuliyokufanyia lakini bado tuliona Bwana.
Yuko pamoja nami.
Endelea.
Nasi tukasema, na tuapiane
Tuwapiane.
sisi na wewe na kufanya mapatano nawe,
Sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Ehe.
ya
Ya kuwa
kuwa hutatutenda mabaya, iwapo
ehe. Yani Isaka hata watenda wao mabaya kwa kauli yake. Unajua neno tena la nabii linavyokuwa. Ehe.
sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema,
Ndiyo. Ndiyo.
tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana.
Ndiyo. Wenyewe wanakiri hawakiri? Ehe.
Basi akawafanyia karamu.
Sasa umeona sasa. Umeona sasa Isaka hapo amejibu nini hapo? Kuna neno lolote amejibu?
Hakuna.
Baada ya kuambia tu, jamani mbona mnanijia? Mlinichukia, mkanifukuza kwenu. Wakasema sikiliza, sikiliza tukwambie bwana. Sisi tumekuja kujisalimisha, tunaapiana sisi na wewe kwamba hutatutenda mabaya wala hivi na hivi, kuwe amani hivi na hivi na hivi. Isaka hajasema neno lolote. Neno alilosema linalofuata ni hapo. Soma hapo.
Basi akawafanyia karamu, Nao wakala wakanywa.
Ndiyo. Wakala wakanywa. Mtu aliyekuwa adui. Wakala wakanywa. Alafu
Wakaondoka asubuhi na mapema.
wakalala, ina maana walilala kwake.
Ndio.
Yaani siku hiyo kwao ilikuwa kama wako mbinguni. Yaani mfalme mpaka yani inabidi yani awaambie watu, bwana wewe acheni tulale tu hapa hapa. Yule nafikiri yule Fikoli yule bodyguard wake anamwambiaje? Mkuu, yani unajua itifaki hairuhusu, lazima urudi ikulu. Anamwambia bwana, hii ndio ikulu. Tunalala hapa hapa. Hapa hapa tunalala. Na asubuhi na mapema. Endelea.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao.
Ndio. Wao kwa wao. Wakaapiana wao kwa wao. Umefika 33.
Bado. Kisha Isaka akawapa ruhusa.
Akawaruhusu, yani ilibidi mpaka awaruhusu, na maana walikuwa chini, walitiwa nguvuni. Ndio maana yake. Yaani mamlaka moja imetiwa nguvuni na mamlaka nyingine. Nyinyi lazima muwe waelewa. Umesikia kumruhusu mtu maana yake ndio hiyo. Yaani huwezi kutoka kwa ridhaa yako. Ehe. Akawaruhusu.
Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani.
Ndio. Ehe.
Ikawa siku ile ile,
Angalia neno usiku ule, usiku ule ule, mwaka ule, usiku ule ule, ikawa siku siku ile ile.
ile ile, watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa
Nakwambia wao ni mambo ya visima tu. Ehe, kisima walichokuwa.
wamekichimba.
Ehe.
Wakamwambia,
Ya kwamba habari nzuri hiyo inayomalizia sasa.
tumeona maji.
Tumeona maji. Tumeona maji. Ehe.
Naye akakiita jina lake Shiba.
Aha.
Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo.
Hata leo. Unajua Beersheba tungeitafsiri Kiebrania, lakini leo tuitafsiri Kiswahili. Shiba. Kila mtu ashibe, akashibe. Hivyo hivyo ilivyoandikwa. Ya kwamba baada ya yeye kuwasamehe maadui zake, Mungu alisababisha kisima kimoja zaidi kitoe maji na akakiita Shiba. Sasa leo tungeweza kukitafsiri kwa Kiebrania, lakini leo tutafsiri kwa Kiswahili kwamba Bwana atakubarikia kushiba katika kila jambo. Haleluya. Simama kwanza ufurahi kabisa kwa sababu ya somo la siku ya leo la baraka. Furahi, mpe Bwana utukufu na makofi ya shukrani na nguvu. Haleluya, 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 haleluya. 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 Mafanikio kwako ni lazima. Lazima kwa upako huu lazima ufanikiwe. Lazima ufanikiwe. Hakuna kitu kitakachoanguka wala kwenda vibaya katika maisha yako kwa kuwa umeamini nguvu hii. Huu ni wakati wako wa kutembea katika yale mafanikio. Yale mafanikio. Na kuna wengine ninyi unaweza kujiona labda umri wako umeenda mpaka ukawa unasema kwamba mimi naona haya mafanikio wala sioni hata kama mimi yatanikuta katika umri wangu. Yatakukuta katika umri wako, lazima nikwambie. Yatakukuta. Ikiwa hata wachezaji mpira duniani wanacheza mpira wamefungwa mpaka dakika ya mwisho, imebaki dakika moja au sekunde, bado wanamalizia na bao la mwisho na ushindi. Wewe utashindwaje kumalizia na mafanikio? Je, Mungu wako hana uwezo? Lazima, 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 lazima umalizie na mafanikio katika maisha yako. Lazima uyaone mafanikio katika maisha yako. Kila eneo katika maisha yako lazima uone mafanikio. Hakuna kusema umri umeenda. Hamna kusema umri umeenda katika upako huu. Lazima ufanikiwe. Lazima ufanye nini? Lazima ufanikiwe. Lazima ufanikiwe katika kumcha Mungu. Umuone Mungu akionekana maishani mwako. Na ni lazima pia nguvu ya Mungu ijidhihirishe katika kila unachokifanya. Na ni lazima pia Uvune mema yote kutoka na kazi za mikono yako. Lazima uvune. Lazima uvune. Mtu mmoja siku moja aliniambia, kwa nini ninyi wahubiri mnaendesha magari ya thamani namna hii? Nikamwambia hivi, kwa sababu ni Mkristo sio? Mbona hamuwaulizi wale Waarabu walioko Dubai wanaendesha magari ya thamani na wao ni watu wa dini pia? Kwa nini sisi? Basi kama ni hivyo, na wanangu wote wafanikiwe, wawe na upako wa kufanikiwa katika kila eneo. Lazima mfanikiwe. Narudia tena, naliongea kama baba, wanangu wote lazima mfanikiwe katika kila eneo. Mungu ambaye alinitokea akaniongoza katika maono haya lazima akuinue katika kila eneo. Lazima akuvushe katika kila eneo. Lazima uone siku zenye nuru za baraka, zenye ushindi, zenye maendeleo, zenye mwelekeo, zenye kuona nuru mbele yako. Lazima uzione mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Lazima uzione hizo siku mbele yako. Siku za giza zimeisha. Siku za giza zimepita nyuma yako, hutazikumbuka tena wala hazitarudi tena mbele yako, kwa sababu Bwana amekuleta katika agano lililo bora, katika wakati ulio bora zaidi zaidi na zaidi. Agano jipya alilofanya nami, lazima ufanikiwe. Wakati watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanakimbizana na vitu mbalimbali, wewe utamtumaini Bwana Mungu aliyenitokea katika madhabahu itoayo moto na ngurumo. Haleluya, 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 haleluya. Utakuwa na kiu ya kumpenda Mungu zaidi maishani mwako. Huyu Mungu ndiye atakayekuinua katika kila eneo. Ulijiona si kitu, lakini Mungu amekufanya kuwa kitu sasa. Kwa sababu Mungu, kama yeye ni Mungu wa kweli ambaye nimemwamini, niliwaambia namna hiyo, kama yeye ni Mungu wa kweli ambaye nimemwamini, lazima mambo haya yatendeke na yatokee kuwa kweli katika maisha yako. Lazima yatendeke. Haleluya, haleluya. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nataka uchukue dakika moja, mwambie Bwana, natembea katika neno hili na katika baraka hizi za Isaka. Mwambie Bwana namna hii, natembea katika agano hili la baba yangu wa kiroho Mheshimiwa Nabii, na pia katika baraka za kizazi cha Isaka ambazo umezisikia leo. Mwambie Bwana kwamba utaanza kutembea katika hizo baraka. Utaanza kutembea katika hizo baraka za Isaka, ya kwamba Mungu anaibarikia familia yako, nyumba yako, maisha yako binafsi, kazi yako, biashara yako, masomo yako yote, hali ya afya yako. Utatembea katika baraka hizi za Isaka. Tamka maneno hayo mbele za Mungu. Dumu kutamka maneno hayo, tamka maneno hayo. Tamka maneno hayo mbele za Bwana. Tamka maneno hayo mbele za Bwana. Miaka yote iliyopotea ambayo ulikuwa na uchumi mbaya, maisha ya chini, maisha ya kusetwa na kukanyagwa, Mungu atakulipia miaka hiyo. Mungu akulipie miaka hiyo. Akulipie kwa mafanikio zaidi. Ukaone mafanikio zaidi maishani mwako. Akakulipia miaka hiyo. Pasionekane hasara baada ya hapo. Ikaonekane kweli Mungu uliyemwamini amekulipia. Sasa unaweza kuteremsha mikono, nisikilize. Ili kuweza kuhamisha baraka za Isaka. Sema, nahamisha baraka za Isaka zije maishani mwangu. Nazihamisha kisheria kwa kutoa sadaka yangu ya kuhamisha baraka za Isaka zije maishani mwangu. Come on, umefaulu. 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 Kwa hiyo kumbuka, utakavyotoa, utakafanya kama ulivyofanya wakati wa Ibrahimu, utaandika kwenye bahasha kuhamisha baraka za Isaka. Na kama unapenda kuandika kwa kifupi, andika kizazi cha pili.
Kama unataka kuandika kwa kifupi, andika tu juu kizazi cha pili. Maana yake umehamisha baraka za kizazi cha pili, kizazi cha Isaka. Lakini ukipenda kuandika kwa kirefu, andika kuhamisha baraka za Isaka zije kwako.